Isaya 62, mlango wa 62. Bwana asifiwe. Tufungueni hapo ndipo tutakaposoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitasoma, nafikiri nimepata. Isaya 62. Fungueni. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Mstari wa pili. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa maandiko inatupa moyo, inatuambia kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba Mungu anakujali. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa leo ni Mungu wetu anatujali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona ya kwamba maandiko inasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwanga, kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana asifiwe sana. Eh?
Amen.
Hapa tunaona ya kwamba kwa sababu ya Sayuni sitanyamaza. Bwana asifiwe sana. Sitanyamaza kwa sababu ya Yerusalemu. Sitanyamaza kwa sababu ya Sayuni. Bwana asifiwe sana. Na tunajua ya kwamba ni sisi ambao tunapendwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa ya kwamba hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu anatupenda sana. Mungu wetu anatujali sana. Eh? Tunaambiwa ya kwamba hakuna siku ambayo tutanyamaza ama hakuna siku ambayo Bwana atatulia. Bwana asifiwe sana. Yeye Mungu ako pamoja nasi na Mungu anatupenda. Tunaambiwa kwamba wakati ule mwangaza utakapotokea na wokovu wake kama taa iwakayo, na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati Achwa. Bwana asifiwe sana. Wende ikawa hapo mwanzo ulienda katika mambo magumu, ulipitia mambo magumu, lakini mchana wa leo Mungu anasema ya kwamba yeye atakupatia jina jipya. Wende ikawa ulikuwa katika hali watu wakikuangalia wanaona ya kwamba hautaenda mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautasonga mbele. Wanaangalia tu hali yako, wanaona ya kwamba hakuna mahali unaweza Bwana asifiwe sana. Ni sisi tujue ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kusoma tunaona ya kwamba hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba wenye kumkumbusha Mungu na ni nani? Ni wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo tunataka tuendelee na kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kimya, tumkumbushe Bwana naye Bwana atafanya. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuacha mtoto wake haibike, hawezi kuacha mtoto wake apate shida. Ye Mungu mwenyewe anasema ya kwamba wenye kumkumbusha Mungu na wamkumbushe, tusiwe kimya. Bwana Yesu asifiwe. Huu si wakati wa kuwa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumkumbusha Bwana mambo yale ambayo mimi na wewe ninataka Mungu alifanyie. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kanisa liongezeke, tusinyamaze kimya. Bwana asifiwe sana. Tumkumbushe Mungu kwa hilo. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tunataka tutendewe, mambo mengi ambayo tunaomba Mungu atufanyie. Tunaambiwa ya kwamba mchana wa leo tusinyamaze, tuendelee na kumkumbusha Mungu kwa sababu yeye yuko mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Maana yeye anatupenda na anatujali. Bwana asifiwe. Wakati tunaponyamaza, Mungu wetu kumbe ashughuliki na sisi. Maana tunaambiwa ya kwamba tumkumbushe. Bwana asifiwe sana. Hitaji la moyo wangu mimi nimkumbushe. Hitaji la moyo wako umkumbushe. Bwana asifiwe sana. Tusinyamaze. Wakati mwingine tunakaa tukinyamaza. Tunaomba, tunaombea hili, tunaona halifanyiki kwa haraka, tunaacha. Tunaingia lingine, tunaomba, tunanyamaza, tunatulia, tunasema hapana. Hapa Mungu hayuko. Lakini anasema ya kwamba wenye kumkumbusha, maandiko inatuambia ya kwamba wenye kumkumbusha Mungu wasinyamaze kimya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kumkumbusha Mungu. Sijui ni nini ambayo unataka Mungu akufanyie. Sijui ni jambo gani ambalo unahitaji Mungu afanye. Ni wewe tu umkumbushe yeye. Bwana asifiwe sana. Maana anasema ya kwamba tusinyamaze. Tuendelee kusoma. Tunaona ya kwamba anasema ya kwamba nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya. Bwana asifiwe sana. Kumbe wakati tunaponyamaza, wakati tunapokaa kimya, Mungu naye anatulia. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa tusimwache atulie. Wakati tunamuita mara kwa mara, Mungu anatufanyia. Mungu anakuja kwetu kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Lakini tukinyamaza, tunaambiwa kwamba tusimwache. Tusimwache akae kimya. Tusimwache akae kimya mpaka atakapo ufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana asifiwe sana. Tunakaa katika hali ya kunyamaza. Tunaambiwa ya kwamba tusikae kimya. Tunaambiwa hilo hitaji lako ambalo uko nalo, hilo hitaji ambalo mimi niko nalo, nizidi kumkumbusha Mungu, nizidi kumuita Mungu, nisikae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka atakaponitendea, mpaka atakaponifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huu si wakati wa kunyamaza. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda sana. Mungu anasema ya kwamba hatawapa maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile Mungu anatupenda? Unaona vile Mungu ametuwekea walinzi? Anasema ya kwamba hata wapa maadui zetu chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu ni wa ajabu. Ujue Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Anasema ya kwamba maadui zetu hata wapa nafaka zetu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba hata wapa chakula chetu. Wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanya uifanyia kazi. Bwana asifiwe. Maana amesema ya kwamba yeye, wewe hautaitwa tena uliyeachwa. Yeye yuko pamoja na wewe, wala nchi yako haitakuwa ukiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo anasema ya kwamba wewe ni mtu ambaye anakupenda. Mungu anakujali sana. Anasema ya kwamba chakula chako hata wapa maadui. Bwana asifiwe sana. Divai yako hata wapa wa maadui. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jua ya kwamba wewe ni mtu ambaye Mungu amekuthamini sana. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye amekuwekea ulinzi, amekuwekea walinzi katika kuta zako. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba amekuwekea walinzi juu ya kuta zako. Hakuna adui atakaye kufuruka. Bwana asifiwe sana. Hakuna adui atakaye kunyang'anya haki zako. Bwana asifiwe sana. Hakuna adui atakaye chukua mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba yeye ametufanya nini? Adui, hakuna adui atakaye kula chakula chetu, wala divai yetu hataweza kuikunywa ile ambayo umefanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Kitu chako ambacho umefanyia kazi, adui hatapewa nafasi ya kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba tunaye Mungu, tunaye Baba ambaye anatujali. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anatupenda na Mungu wetu anatujali sana. Kwa hivyo tujue ya kwamba ni yeye Mungu ambaye tutakaa karibu na yeye kila wakati. Ni Mungu wetu ambaye hatutanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Tuzidi kumtafuta na tuzidi kumuita. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma. Anasema tumefika wapi? Wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Lakini tunaendelea na kusoma. Tuko hapo hapo. Tunaendelea na kusoma. Tunaambiwa kwamba hawatakunywa divai tulioifanyia kazi. Tujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatujali, ni Mungu wetu ambaye anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukifungua tena katika hiyo hiyo Isaya 60, turudi nyuma hapo. Hiyo 60 kuna mstari hapo ninataka tusome. Ujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye anakujali sana. Ni Mungu ambaye anataka usinyamaze kimya. Bwana asifiwe sana. Usinyamazie hali zako, usinyamaze kimya. Mungu anasema ya kwamba yeye hatatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka upate haki yako. Bwana asifiwe sana. Tusome hapo katika Isaya 60 mstari wa 20 na 22. Kuna mstari miwili hapo tutasoma. Hiyo Isaya 60 tuanzie mstari wa 20. Shuka tena. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa unaangaziwa. Bwana asifiwe sana. Mambo yawe magumu, mambo yaende kivipi, wewe utakuwa unaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Mungu amekuwekea walinzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia hapa inatuambia kwamba kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na Mungu anapenda walio wake. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba yeye hapa tumesoma, anasema ya kwamba jua lako halitashuka tena, wala mwezi Hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Bwana asifiwe sana. Hatutaomboleza tena kwa sababu tumepewa majina mapya. Jina lako umepewa jipya. Bwana asifiwe sana. Hautawachwa tena. Wewe utakuwa ni mtu ambaye Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele. Kwa hivyo jua ya kwamba Mungu wako atakuwa nuru ya milele. Usiogope. Eh? Ukiwa mahali hapo usiogope mchana wa leo. Jua ya kwamba Mungu wako anakuwa nuru yako ya milele. Mshikilie Mungu, mtumainie Mungu, simama na Mungu, mpende Mungu kwa sababu yeye ako karibu na wewe. Mungu anataka tu usinyamaze, usinyamazie hitaji lako, nisinyamazie hitaji langu, nimkumbushe kila wakati, maana yeye hako tayari. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema ya kwamba naendelea kusoma, anasema ya kwamba tunaambiwa kwamba watu wako nao watakuwa wenye haki wote. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ametengeneza maisha yako, ametengeneza nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaambiwa kwamba watu wako watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa hivyo Mungu wetu anatujali sana. Mungu wetu anatupenda. Tunaambiwa ya kwamba nao watarithi nchi milele. Tunaambiwa ya kwamba chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Haya yote tutafanyiwa ili Baba yetu apate kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu apate kutukuzwa, ili nchi yetu ipate kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Huu ni wakati wa kumkumbusha Bwana. Hata tukiona nchi vile inaendelea, ni kumuita Mungu, tumkumbushe Mungu ili akapate kutukuzwa. Nchi inapobadilika, Mungu wetu anatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Tusichoke wala tusinyamaze. Anasema ya kwamba mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna kufanya nini? Hakuna mtu yoyote atakayeinuka mbele yako. Bwana asifiwe sana. Maana yeye mwenyewe amesema adui wote hatakubali wakule chakula chako, wakunywe divai yako. Mungu atatimiza hayo yote. Bwana asifiwe sana. Tumpende Mungu, tumkubali Mungu kila wakati, tutembee na yeye, tumtumainie yeye, na yeye Bwana ako karibu na yeye sisi. Bwana asifiwe sana. Fungua nami tena hapo, rudi nyuma katika hiyo Isaya 52. Rudi nyuma tu. Fungue Isaya 52 tuanzie mstari wa 8. Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Unaona, kuna siku unapiga furaha, shangwe za furaha. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Bwana hatakuwa katika nafasi yako. Bwana asifiwe sana, atakuwa kwako. Anasema ya kwamba kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Toa mahali ambapo ulikuwa, Hakutoe katika hali ambayo ulikuwa nayo. Si mataifa wataona. Bwana asifiwe sana. Hao mataifa watalisifu jina la Bwana kupitia kuona kule ambapo wataona Mungu amekufanyia. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa anakutatiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba wakati huo Mungu akifanya ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, mataifa wataona na wataona Mungu wetu kweli yuko. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu anatujali. Anasema ya kwamba, ruka hapo mstari wa 13, anasema ya kwamba tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Ataenda kwa busara. Atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba utakuwa juu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si vile watu wanavyokuona, si vile watu walikuwa wanakuona hapo awali.
Mm.
Wewe ukisimama na Mungu, wewe ukitembea katika njia za Bwana, wewe utakuwa juu, utainuliwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tazama mtumishi wangu. Si wewe ni mtumishi wa Bwana?
Mm.
Si unafanyia Mungu kazi?
Mm.
Na kama umfanyie Mungu kazi, fanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiketi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama unataka kukaa chini?
Mm.
Maadui wao wakikukanyaga hapo chini, maadui wao wakikuonea hapo chini, si unataka kuwa juu ili Mungu akapate kutukuzwa?
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaambiwa ya kwamba wewe utakuwa juu sana. Si mahali pa chini. Utawekwa juu mpaka wakiangalia hivi watasema ya kwamba huu si yule aliyekuwa ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameonekana kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani. Bwana asifiwe sana. Tutamani tuinuliwe juu sana. Bwana asifiwe.
Mm.
Si kukaa hapa hapa tu. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Maana tunaambiwa kwamba Biblia inatupa Hii Biblia ni nzuri sana. Nasema ya kwamba tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Atatenda kwa busara. Atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyo kustaajabia. Watu walikuwa wamekushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile hali ambayo ulikuwa nayo, kwa ile hali ambayo ulikuwa, watu wanakuchekelea, wanasema huyu Mungu yuko wapi? Huyu Mungu wake yuko wapi? Lakini hapa maandiko inasema ya kwamba inasema ya kwamba Bwana atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyo kustaajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Huyu ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu na sisi ni watoto wa Mungu, watu watatushangaa wakati Mungu wakati tunapojiliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu atakapokuwa pamoja nasi na kutubariki kupitia hoja za mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Wakati tunapomkumbusha, wakati anapotenda, watu watashangaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mataifa watashangaa, hawatakuona ni kama vile ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukiendelea kusoma, tunaambiwa ya kwamba ndivyo atakavyo wastusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo Wasiyoambiwa watayaona na mambo wasiyoyasikia watayafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana atakaponijilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana labda walikuwa wakisema ya kwamba huyu hana Mungu, huyu hatendewi chochote. Lakini wakati Mungu itafikia wakati wa kutenda, Mungu atatenda na ndipo hapo watakapoona. Wasioambiwa wataona na mambo wasioyasikia watayafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watafahamu na watajua ya kwamba kweli kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utakapoinuliwa sana, wataona kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watafahamu kweli Mungu yuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watamuona Mungu akiwa pamoja na wewe. Wataona Mungu akiwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuzidi kumtegemea Mungu, tuzidi kumpenda Mungu. Mchana wa leo tusichoke, tusichoke kumuita Mungu, maana yeye amesema ya kwamba hatatulia. Bwana asifiwe sana, mpaka atakapoona haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumuite Mungu, tuzidi kumtumainia yeye, tuzidi kumtegemea yeye, kwa sababu yeye anatujali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ana mpango mzuri wa kuinua kanisa hili. Ni sisi tumuite Mungu, ni sisi tusimnyamazie. Ana mpango mzuri wa kanisa hili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ana mpango mzuri wa wamama wa mahali hapa. Ana mpango mzuri wa wazee wa mahali hapa.
Amen.
Mpango mzuri wa vijana mahali hapa.
Amen.
Mpango mzuri wa watoto wa mahali hapa.
Amen.
Ni sisi tusinyamaze kimya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujue ya kwamba Mungu hako tayari. Bwana asifiwe sana. Amesema ya kwamba tukitulia naye atatulia. Tusitulie wapendwa, tumuite Mungu kwa sababu tunajua hako tayari. Bwana asifiwe sana. Yeye anangojea ni nani atakaye niita, ni nani atakaye nikumbusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema ya kwamba tusichoke kumkumbusha Mungu. Enyi ambao wanamkumbusha Mungu wasichoke kumkumbusha Mungu. Bwana asifiwe. Ni sisi tu tusimame, Mungu atutie nguvu tupate kumkumbusha, tusichoke. Tusichoke, tuwe na karibu na yeye, tumuite kila wakati, naye atatukumbuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu anatujali. Mungu wetu ako mahali hapa. Wende ikawa tumepitia hali na tukakaa katika hali ya kumnyamazia, kunyamaza kimya. Lakini mchana wa leo Biblia imetufundisha, tumeambiwa ya kwamba tusikae kimya. Hebu tuinuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumwambie Mungu atusaidie, tumwambie Mungu atutie nguvu, kwa sababu yeye amesema ya kwamba ametupa jina jipya, hatutaitwa tena vile tulivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakiwa pale nje hawataona kanisa ambayo ni ya watu wachache, wataona kanisa ambayo imejaa. Bwana asifiwe sana. Tumwite Mungu kanisa mchana wa leo, tumwite Mungu, tumwambie Mungu imetosha. Bwana asifiwe sana. Amesema ya kwamba tutainuliwa sana. Wacha kanisa la Bwana liinuliwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kanisa la Bwana liongezeke sana. Bwana asifiwe sana. Ni sisi tu tusimame katika njia zake na kumuita yeye. Bwana asifiwe. Wapendwa, huu ni wakati ambao si wa kulala. Bwana asifiwe sana. Tusiwache na adui apate nafasi. Tumeambiwa ya kwamba Mungu, adui zetu hawatakula chakula chetu tena. Bwana asifiwe sana. Tumeambiwa ya kwamba hata wala wageni hawatakuja na wakunywe divai zetu. Bwana asifiwe sana. Hapa ni mahali petu. Bwana asifiwe sana. Ni nyumba yetu ambayo ni ya kumiliki. Bwana asifiwe sana. Mahali Kristo anayetawala mahali hapa. Hapa ni mahali ambapo Yesu anatakiwa hamiliki hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuinuke, tuinuke tumuite Mungu, tuinuke tujitoe, ni kwa ajili ya Mungu ili akaweze kupatikana mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, huu ni wakati wetu mzuri. Tumuite Mungu, umwambie Mungu jambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu naye hatatulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotulia, yeye naye anatulia. Tusikubali Mungu wetu atulie, kwa sababu Anajua ya kwamba hao watu wana mahitaji mengi, hao watu kuna mambo mengi ambayo naweza kuwafanyia, lakini hawajaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumuite Mungu ili akaweze kuwa pamoja na sisi na akatutendee.
Amen.
Bwana asifiwe. Sitaendelea sana. Mungu wa amani akawabariki.
Amen.
Mchungaji.
Amen. Mungu akubariki. Tusimame ni kujikabidhi kwa Bwana kwa sababu yeye anaweza. Tusimame, tunataka tuwe na muda mzuri. Hilo limekuja wazi kabisa kwamba kuna hatua inayostahili kuchukuliwa. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Baba unatosha, Sio mara ya kwanza umenena nasi ujumbe huu Baba, umeunena kwa mara nyingine tena. E Bwana, umekuwa sisitizo Bwana katika maisha yetu, ishara ya kwamba ni swala linalostahili kupewa usisitizo ndani ya maisha yetu. E Bwana, ya kwamba kunayo mambo mengi umekusudia kuyafanya, lakini anahitaji mtu atakayeinuka na kutonyamaza na kupaza sauti hadi haki inayotakiwa iwe mahali pake. Asante Bwana kwa kanisa lako unalolijali. E Bwana, tunakualika tena na tena, utawale Bwana, ukajidhihirishe. Asante kwa mwanao alionena, endelea kumuinua na kumjaza na kumbariki zaidi katika jina la Yesu. Asante kwa watoto wako ambao ni watumishi wako vile vile waliokae Bwana kusikiza neno lako. Tuwezeshe ewe Bwana. Roho Mtakatifu, tembelea nafsi zetu, achilia neema ya kipekee, achilia uamsho, achilia neema ya kuamka na kutenda kazi. Maana ndivyo ulivyosema ya kwamba tuamke sisi tusinziao, tufufuke kutoka wafu, nawe utatuangaza. Tuwezeshe Bwana, umetupa fursa nyingine mchana wa leo, tenda jambo jipya ndani ya nafsi zetu. Nataka kuomba kwa ajili ya wote wenye mahitaji. Nyanyua mkono wako juu kwamba unahitaji.
Bwana, katika
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kuwa unatupenda.
Bwana, Baba, katika Bwana, tena Bwana, Bwana, leo Bwana, katika jina la Yesu, maana
Tumekushuhudia makuu ambayo umetenda, nasi tunaendelea kukutegemea. E Mungu, ni wewe Bwana tuliye naye, hamko miungu zaidi ya mmoja.
damu yako inena mema Bwana, ikafurahia wokovu wa damu yako Bwana, ikajidhihirishe
Wewe ndiwe Mungu wa pekee ustahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Tukikukimbia wewe, tutaenda kwa nani?
na sifa Bwana,
Baba, tukikuona wewe si mwema, nani atakayekuwa mwema?
Bwana, wacha Bwana mkono wako Bwana, ukabariki Bwana katika maisha ukabariki Bwana, kabariki kila mmoja Bwana, kabariki wale Bwana Baba,
Tukiona unachelewa, nani atakayetupa tunachohitaji? Tukikuona wewe ni dhalimu, ni nani tutakayepata aliye mwema? Hakuna Bwana, hakuna aliye na mbingu za kupeleka watu ila wewe.
oh,
Hakuna aliyeenda kuandaa makao ila wewe. Katika jina la Yesu, watoto wako hawamjui Mungu mwingine, wameinua mikono yao kwako, ishara ya kwamba e Mungu, sisi wanao tunakuita kwa ajili ya mahitaji yetu.
asante, asante Bwana, asante Bwana, limtukuze Bwana, Bwana, jidhihirishe Bwana katika maisha yake Bwana, kwa jina la Yesu, Mungu
Ninaomba mchana wa leo, wako walioinua Baba wakisisitiza, wako walioinua mara si moja, wako walioinua bila kukata tamaa kwa sababu ya hitaji lile lile.
kweli zungumza kwa shida zako Bwana, wacha akasikie jina lako, wacha akaliite jina lako, wacha akaliite jina lako, jina lako, wacha sifa uwepo Bwana.
Asante kwa sababu kila wanapoinua wewe unaona na unatenda.
Asante kwa hata kanisa likaendelea kusonga Bwana.
Tunakuamini, tunakutegemea, tunajua wewe ni wa kweli.
Tawala Baba neno lako Bwana, katika damu ya Kristo kwa jina la Yesu
Jidhihirishe kwa watoto wako. Ameinua mwanao mchana wa leo kwa sababu ya hitaji limesumbua kirefu, hajakata tamaa.
Amen.
Baba, mtendee kwa jina la Yesu. Ona kilio chake, ona machozi yake, ona masumbufu yake, mtembelee e Bwana.
Bwana, wala hawataji wala hawafanyiki Bwana,
Usipomtendea mwanao utamtendea nani?
Maana maneno yako Bwana, kwa sababu maneno yako naamini neno lako Bwana, ndio naamini sema natimiza Bwana, neno lako Bwana ukaliinue Bwana, hata
Maana Bwana wewe huyu ndiye mwanao uliyemwaga damu kwa ajili yake, uligharamika kwa ajili yake, amesema ndio. Asante Yesu kwa kuwa umesema kwamba sio sisi tuliokuchagua, ila wewe ndio uliyetuchagua e Bwana, nasi tunasema ndio, tumekufuata e mfalme wa ajabu.
hata hata
Tawala mfalme, tendea watoto wako katika jina la Yesu.
Bwana, Bwana, zako
Apokee ndugu hitaji lake, apokee mama hitaji lake, apokee mama ile hitaji lake, apokee mama hitaji lake, apokee mama yule, mama yule, kijana yule, mama yule, binti yule, mama yule, mtoto yule, watoto wale, kijana yule, kijana yule, na wazee wale wapokee mahitaji yao kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuabudu.
Bwana, kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.